Dullyvan, wewe sasa hivi umekuja kwa kasi sana na watu wengi wanapenda kazi zako.
Ya kabisa.
Hebu tupe siri ya wewe kufanya vizuri daily. Kwa nini mazoezi nini?
Ni creativity, ni kufanya kazi ambazo Watanzania zinawagusa, ni kufanya kazi ambazo Watanzania watazipenda kwa namna moja ama nyingine. Yaani kikubwa sana ni ubunifu. Yeah.
Dullyvan, sasa hivi leo umekuja kwenye uzinduzi wa filamu. Unamwongeleaje Gabo?
Ni msanii ambaye kiukweli anajituma, ni bro ambaye namheshimu sana na anajituma, na ndio maana unaona mpaka leo hii ametukusanya watu wote kuja hapa Mlimani City. Yeah.
Dullyvan, wewe utapenda kuja kuwa kama Gabo baadaye nini? Kwa sababu Gabo amekuwa amekutangulia na anafanya vizuri zaidi.
Mi napenda kuja kuwa zaidi ya Gabo baadaye. Yeah.
Okay. Sasa hivi una matarajio gani kwenye filamu kiujumla?
Kila kitu mipango, mi naamini mipango na wakati ukifika basi Mwenyezi Mungu anaweza akabariki pia tukaanza kuingia kwenye filamu, lakini nataka kwanza huku watu wanijue zaidi Dullyvan ni nani, na hata tukiamua kwenda kule kuna watu ambao tutakuwa wengi ambao tushawabeba wa kutusupport. Yeah.
Bwana, tuko tunaongea na Dullyvan hapa. Tuendelee kuangalia vipindi vingine na ndo kama hivyo tumemaliza, au sio?